Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari za wakati huu, naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Command Your Morning, Command Your Day. Karibu tena ndani ya session nyingine na leo utajifunza namna ambavyo watu wengi huwa wanachelewa kazini, sababu zipi ambazo zinawachochea wao kuweza kuchelewa maofisini kwao. Na pengine wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefikwa na hii hali, lakini umeshindwa kuweza kujua namna ya kuweza kujinasua katika hili swala. Sasa nitazungumzia sababu kadhaa ambazo zinapelekea watu kuweza kuchelewa maofisini, lakini pia nitazungumzia njia ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kujisaidia wewe. Unaweza kuamka asubuhi na mapema sana, kama nilivyosema kwamba wakati mwingine pia ajira au kazi ni kama tu shule, sema ni shule yenye malipo, inakulipa kulingana na mahudhurio na ukifanya vizuri zaidi unapewa mpaka bonus. Ndivyo inavyokuwa. Sasa kwenye kazi bwana, huwa kuna sababu kadhaa ambazo watu zinafanya wachelewe kazini. Ya kwanza, kutokuipenda kazi. Kama hauipendi kazi unayoifanya, kikweli inakuwa ni ngumu sana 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 wewe kuweza kuwahi matatizo, kwa sababu huwezi kuwahi furaha yako, yani huwezi kuchelewa kuiwahi furaha yako, lakini kama endapo upo katika shida na matatizo ni ngumu sana kuweza kuwahi, yani huwahi shida, hiyo haiwezekani. Ndio maana ukipenda unachokifanya, unachokifanya kitakupenda. Ukipendwa na unachokifanya, unachokifanya kitakuwa mpenzi wa maisha yako. Ina maana kwamba wewe ukianza kupenda unachokifanya kuanzia leo hii, hayo matokeo ya kile unachokifanya kitaonekana. Na ndio maana wana kazi, kuna wakati mwingine wanasema kazi nyingi lakini ajira ni chache. Ni kweli, hautaki kuwa pia mlemavu wa kifikra kwa kutokuwaza au kutokujishughulisha, lakini inabidi uangalie ni vitu gani ambavyo unatamani uvifanye, kwa sababu mwisho wa siku haupaswi kufanya kila kitu, haupaswi kuweza kufanya mambo yote. Kuna vitu baadhi ambavyo wewe unapaswa uweze kuwekeza jitihada na nguvu huko ili uweze kuonyesha ujuzi na uwezo wako ulionao. Hiyo ni sababu ya kwanza, watu wanachelewa kazini kwa sababu hawapendi kazi wanazozifanya. Sababu ya pili ambayo inawapelekea watu kuweza kuchelewa kazini ni hali ya migogoro. Kuna watu ambao wana migogoro ofisini, unakuta pengine ana migogoro na mlinzi, kwa hiyo anahisi kabisa nikiingia kazini jambo la kwanza nakutana na mlinzi wa pale getini, alafu nimemkosea, au pengine kuna mtu ofisini kwake pale, kwa hiyo anakuwa anategea ili asikutane naye. Sasa na bahati mbaya wale ambao wanawapangia ratiba ya kufanya kazi huwa wanakutanisha pamoja. Kwa unakuta mtu anaga tu amani. Yaani unakuta ile kazi inamfanya afadhaike kiasi kwamba anakuwa hayupo sawa sawa. Kwa hiyo hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya watu waweze kuchelewa kazini, na imekuwa ni changamoto kwa watu wengi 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 sana. Migogoro. Na ndio maana kunahitajika kuwa na msaikolojia ofisini, au anakaa pale kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wafanyakazi. Anawauliza lakini pia anawaandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuongeza ufanisi maofisini. Sio tu mtu anaingia nyumbani au anatoka nyumbani anaingia ofisini moja kwa moja. Yaani lazima kuwe na huo utaratibu. Na utasaidia sana uzalishaji na kuweza kuongeza ufanisi kazini na kurudisha hamasa iliyokuwa imepotea. Pengine hata hiyo production activity na creativity inaweza kuongezeka, maana watu wana vitu vingi sana mioyoni mwao. Lazima kuwe na compartmentalization, kuwe na mgawanyiko wa kihisia katika eneo na eneo. Sio mambo ya ofisini mtu arudi nayo nyumbani, sio mambo ya kazini mtu arudi nayo ofisini. Hii changamoto sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kunahitajika sana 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 mtu kuweza kulielewa hili. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea watu waweze kuchelewa kazini ni swala zima la kutokujiandaa mapema. Kuna watu wengine ni wavivu sana kujiandaa mapema. Unakuta pengine ni muda wa jioni usiku, lakini mtu anaona bwana nitajiandaa kesho. Ile ni tatizo kisaikolojia, tunaita ADHD. You can't plan, kwa sababu hata kama ukipanga utekelezi, na ukipanga unasahau. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ndio maana kuna hizi alarms zinakusaidia wewe kuweza kuamka. Lakini pia sisi tuna mfumo ambao ni biological unaitwa circadian rhythm, inatusaidia sisi kuweza kuamka na kuweza kudetect nyakati. Kwa mfano hii itakuwa saa 3, hii itakuwa saa 4, hii itakuwa muda fulani. Hii. Ni mifumo ya kibiolojia ambayo inatusaidia sisi kuweza pengine kuamka nyakati za safari, kwamba muda fulani na hesabu kabisa muda nikiwa nimelala kitandani. Inaitwa lucid dreaming, kwamba naota lakini najua au nalala nikijua kabisa nimelala, alafu kuna tukio fulani ambalo linafuata ambalo inabidi niweze kulitekeleza mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna muda au kuna nyakati unahitaji kuweza kujiandaa mapema. Piga pasi nguo zako mapema usiku, nyoosha, pangilia mavazi. Ili mwisho wa siku ikifika wakati wa siku husika usiwe na sababu.
Kwa sababu watu wengine ni mabingwa wa sababu, lazima tu watakuwa na sababu. They must find a reason behind. Yaani mtu ukiwa unatafuta sababu, wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana kweli kweli. Na itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuwahi kazini hata mara moja, kwa sababu kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kina mapungufu. Kwa hiyo jitahidi sana kama endapo ni mtu ambaye labda hauna sababu hizo, basi achana na hicho kitu na hakikisha unatekeleza hili jambo likusaidie ili mwisho wa siku usichelewe ofisini. Jambo lingine ambalo linasababisha watu wengi waweze kuchelewa ofisini, ukiachilia mbali kutokujiandaa mapema, ni swala zima la kusahau vitu. Unakuta mtu katoka nyumbani asubuhi, katoka kabisa, kasahau laptop pengine kwenye meza, au kasahau pengine labda diary kwenye kabati. Yaani katoka kashaondoka, lakini kasahau vitu vya muhimu sana. Hii inamsababisha yeye mwenyewe binafsi aweze kushindwa pengine labda kuwahi kazini. Na ni kila siku anasahau. Amesahau funguo ameweka wapi, amesahau pengine kalamu, kasahau simu, anaitafuta anaitafuta mpaka anachelewa. Huu ni kukosa tu mpangilio mzuri. Kwa pangilia vitu vyako. Usahaulifu unasababisha na kutokupangilia vitu vyako. Pangilia mawazo yako. Pata muda wa kutulia, pengine kutafakari na kujiandaa vizuri. Kila kitu weka sehemu yake. Hiki kinakaa pale, kiweke pale. Kijulikane kinakaa sehemu fulani. Sio ikifika pengine muda wa kuweza kufanya mambo yako unaanza kutafuta tafuta vitu viko vyo shagala bagala. Weka mambo yako katika mpangilio. Ubongo ni kama chumba. Kila mtu akipewa kile chumba akipange, atapanga kwa namna yake. Kila mtu akipewa muda wa kuweza kusafisha hicho chumba, atakisafisha kwa namna yake. Wengine atafagia tu ataacha, wengine atadeki. Huo ndio tofauti. Kwa mwisho wa siku jifunze kuwa na mipangilio ya vitu vyako ili mwisho wa siku usiwe msahaulifu nyakati za asubuhi. Lakini pia sababu nyingine ni foleni. Kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo kuna foleni, watu wanasema ni sababu kwamba kuna foleni kubwa, kwa nini anachelewa. Kwa nini usiamke mapema? Ushajua kabisa hali huwa inakuwa hivi. Amka mapema, why? Kwa sababu ukiamka mapema bwana unakuwa umeamka kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo amka mapema, panga mambo yako, tekeleza wajibu wako, kamilisha vitu vyako na mambo yako yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utalifahamu hilo na kulifanyia kazi mapema iwezekanavyo, na hii itakusaidia sana wewe kuweza kuwa mtu wa tofauti. Hautaki kuwa na sababu zile zile kila siku. Jambo lingine la msingi zaidi ambalo unapaswa kulizingatia, unapaswa pia asubuhi sasa unapaswa pia kuweka ratiba ya kuamka. Watu wengine hawana ratiba ya kuamka. Yaani unakuta pengine mimi naamkaga saa 10, saa 11, yani haueleweki yani. Weka ratiba, utaratibu maalum wa kuamka ili mwisho wa siku ujue unalala saa ngapi. Sasa usipoweka ratiba ya kuamka ina maana hautojua unalala saa ngapi. Wewe unaenda kazini saa 2 asubuhi au saa 1. Alafu eti kila siku haueleweki unalala saa ngapi. Leo umelala saa 5, kesho saa 7. This is a challenge. Weka ratiba na utaratibu utakao kuongoza wewe kuweza kujua unapaswa uamke saa ngapi na unapaswa ulale muda gani. Ukilifahamu hilo mapema itakusaidia wewe usichelewe kazini. Jambo lingine ambalo linafanya watu wengi waweze pengine kuchelewa kazini ni dharau, mazoea. Ashazoea eneo la kazi, kwa hiyo anahisi nimeshazoea na utaratibu ndio upo hivi, sio na nini na nini. Usizoee kazi za watu ndugu yangu. Kuna siku na wewe utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo heshimu eneo lako la kazi. Penda kazi yako. Wathamini unaofanya nao kazi. Hakuna maana vikubwa pasipo vidogo. Cheo ulichonacho wewe kwa udogo huo ndio kinamfanya meneja aitwe meneja. Kwa hiyo siku usijidharau kusema kwamba hata kama nikichelewa mimi na faida gani pale. Wewe una umuhimu sana. Yaani wewe ni sababu ya wao kuwa pale walipo. Kwa hiyo mwisho wa siku wahi kazini. Acha mazoea, acha dharau. Kuna watu wengine kwenye kazi hawajapata kazi kuzipata. Kwa hiyo mwisho wa siku wanadharau, hawakupitisha kwenye interview. Kwa hiyo wamewekwa tu, baba kantuma, mjomba kasema, wapo kazini. Sasa hii pia inaweza kumfanya mtu pengine adharau na kuona watu wengine wahovyo. Watu wana experience pale, watu wamesota pale. Kwa hiyo acha dharau, heshimu kazi. Ukiheshimu kazi maana yake utakuwa na mipaka, utawahi kazini mapema na utafika ndani ya wakati, na itakusaidia wewe kuweza kuwa na sababu ya kuwahi kazini. Jambo lingine pia ambalo linaweza kusaidia wewe au pengine jambo ambalo linafanya watu wengine wachelewe kazini, kwa sababu nazungumzia na wachelewa kazini, alafu tutazungumzia ta wind up kwa mambo ambayo yanaweza kusaidia kuweza kuwahi kazini. Jambo lingine ambalo linaweza kusaidia kazini ni swala zima la wewe kuweza kuzuiwa na hali ya kimazingira. Kuna vitu vingine huwa vinatokea ghafla. Inaweza kanyesha mvua, inaweza katokea pengine mlipuko sehemu fulani, unaweza ukachelewa kazini usifike.
Hiyo ni sababu ambazo zinaweza kabisa ni dharura, kumbe imetokea mvua kubwa sana, kuna ajali kubwa sana, kwa hiyo huwezi kupita. Unaweza usiende kazini kabisa, unaweza ukachelewa au unaweza usiende kazini kabisa kabisa, na bosi akakuelewa, japokuwa kuna bosi wengine ni watata, usipoenda siku moja anakukata mshahara, yeye hajali ulikuwa na nini wala nini. Hiyo pia ni muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu mno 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 ukazingatia ili mwisho wa siku uweze kuwahi kazini, kwa sababu hiyo pia ni changamoto watu wengi inawakuta. Kila mtu kila siku mtu ana matukio tukio tu yani. Unakuta pengine sasa matukio haya pengine ya vifo, mtu sasa anachukua kama ni fursa. Leo kamuua mjomba wake, kesho kamuua mama, kesho kamuua shangazi, kesho kamuua sijui na nani, mpaka familia nzima inaisha. Anasema sasa sijui nimuue nani? Ngoja nimuue rafiki yangu. Ndugu yangu, uongo na mwisho. Jitahidi uwe ni mtu ambaye unasema ukweli ili uweze kukumbuka yale ambayo umeyasema, kwa sababu ukisema ukweli hauhitaji kukumbuka kile ambacho umesema. Ukisema uongo inahitaji utunze kumbukumbu. Wewe unapenda kuambia watu kama ukishindwa kuweka akiba ya fedha, basi weka akiba ya maneno. Sasa twende tukaone namna ambavyo unaweza kujisaidia wewe kuweza kuwahi kazini, kwa sababu unajua hiki ndicho ulichokuwa unakisubiria zaidi. Sasa ukitaka uwahi kazini, jambo la kwanza unapaswa kuwa na ratiba. Kazi ni uhai. Unapokuwa unajishughulisha, maana yake damu inachangamka na akili inafanya kazi kisawasawa. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kazi. Kazi inaongeza heshima, kwa sababu ukiwa na kazi utakuwa na fedha. Na nikwambie tu kitu kimoja ambacho pengine ulikuwa ukijui. Fedha inaongeza uwezo wa kujiamini. Fedha inatengeneza furaha. Fedha inasawazisha matatizo. Fedha inatengeneza upendo, chochea upendo. Kwa mwisho wa siku fanya kazi. Fanya kazi ili mwisho wa siku uweze kupata kazi nyingi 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 zaidi. Pasipo kujali umejiajiri au umeajiriwa. Kwa mwisho wa siku heshimu hata kazi ambayo umejiajiri. Usije kuona pengine kwamba sasa mimi binafsi hamna anayenisimamia, kwa hata kama nikifanya tu hivi hivi hakuna atakayeniuliza. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuwa na mipaka ili uweze kuyafurahia maisha ya kazini kwako au kazi unayoifanya. Mwisho, penda kazi yako ili uweze kupata matokeo, kuvuna pengine uwekezaji wa kile ambacho ulichokipanda mwanzo. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, to follow Chomoza News Instagram, lakini pia nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Chomoza. Kama uko hapa pia unaweza kubonyeza notification ili uweze kupata posti wa kwanza kila inapotumwa video kutoka hapa Chomoza TV. Lakini pia unaweza ukashare kwenye magrupu huko, watu wajifunze, waweze kujua ni vitu gani ambavyo wanapaswa kuboresha, kubadilisha ili maisha yao yaweze kubadilika na waweze kuona thamani ya kweli katika kile ambacho wanachokifanya. Lakini vile vile kama unahitaji pengine ushauri binafsi au unahitaji labda vitabu vyangu, kuna kitabu cha afya akili, kuna kitabu cha ujuzi wa watu na vitabu vingine vingi vinakuja baadaye. Unaweza ukanipigia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya Chomoza TV. Asante Mr. Evans nyuma kamera na timu nzima ya Chomoza. This is Command Your Morning and win your life. See you next time when you see me. Bye bye. Asante sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.